Mheshimiwa Mbunge, sisi wazee wa Tarime, mkoa wa Mara na Tanzania, wazee, narudia, wazee walio katika sekta isiyo rasmi, kwa mfano wakulima, wavuvi, wafugaji, wanufaike na mafao ya uzeeni, yani pension jamii, kama wanavyonufaika wazee wastaafu kwenye mifuko ya kijamii, yani NSSF na PSSSF. Sita, msamaha wa kodi ya majengo kwa wazee wanaomiliki nyumba na kuishi wao wenyewe uwe wazi wa kueleweka kwa wazee. Wanapata usumbufu mkubwa kufuatilia bila mafanikio. Sita, elimu zaidi iendelee kutolewa kuhusu mmomonyoko wa maadili ngazi ya familia kupitia mabaraza ya ushauri ya wazee ngazi za vijiji, mtaa, iendane na elimu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, wanawake na wazee kupitia sera ya elimu katika shule na vyuo vyetu nchini. Tatu, ombi kuu la wazee. Wazee tuna ombi letu katika halmashauri, katika wilaya yetu ya Tarime. Ombi letu ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mbunge, wazee wanakuomba uone namna unavyoweza kuwatafutia ufadhili wa ndani na nje ya nchi kufanikisha ujenzi wa makumbusho ya makabila ya mkoa wetu wa Mara. Lengo ni kuweka historia ya makabila ya mkoa wa Mara na hasa Tarime katika ramani ya utalii. Mfano mila na desturi zilizokuwepo, mfano Wakurya kutoboa masikio, Wajaluo kung'oa meno, Wazanaki kuchonga meno. Hiyo ni mifano tu. Zana za utamaduni kama litungu, zeze, vyungu vya kupikia, kuhifadhia maji, mabango, milima yenye volkano, wanyama na vivutio vya kitalii hasa wilayani Tarime na sehemu zingine za mkoa wa Mara. Halmashauri ya mji imetupatia uwanja huo eneo la Nyandoto kwenye mji mpya kwa madhumuni ya kujenga makumbusho hayo. Wewe na wabunge wenzako wa mkoa wa Mara muone namna gani tunaweza kufanikisha jambo hili.
Huduma ya afya kwa wazee imekuwa ni changamoto sana. Niwapongeze halmashauri ya mji wa Tarime, walau wazee wote ambao waliweza kutambulika kata zote 8, mitaa yote 81 kwa mujibu wa hii risala, wenyewe wamepatiwa vitambulisho. Kuna changamoto kwenye halmashauri ya wilaya, katika kata 26 kata 8 ndio wameweza kupatiwa vitambulisho. Sasa kata 18 ni nyingi sana kwa wazee ambao kwa mujibu wanatakiwa kupewa matibabu bure. Kwa hiyo nalo ni msukumo ambalo linaonyesha kuna gap. Aidha kama inakuwa halmashauri inaelemewa, basi kama ni serikali kuu iweze kuchukua mzigo huu na kuhakikisha kwamba wazee wote wanapata vitambulisho bila kuangalia halmashauri inasema hatuna fedha mpaka fungu lije na nini, unakuta mzee anakosa haki yake stahiki. Kwa hili nalo niwaombe tu kwamba tutalibeba, nitafuatilia kwenye halmashauri ya wilaya ni kwa nini natokea hii, basi hii tuweze kushauri zaidi. Lakini kubwa zaidi ambayo hata kama una kitambulisho cha bima kuweza kupata matibabu, unakuwa unapata matibabu baadhi na baadhi hampewi kama mlivyoainisha hapa. Hii changamoto sio kwa Tarime tu wala sio kwa Mara tu, ni kwa taifa zima la Tanzania. Na tumekuwa tukisema kama mmetoa msamaha kwa wazee, kwa watoto, kwa wamama wajawazito waenda kujifungua, hawatakiwi kutoa tena fedha yoyote ile. Inatakiwe msamaha kweli wote. Sasa hii changamoto ipo na tumekuwa tukisemea, niwaahidi tu kwamba tutaendelea kuisemea kuhakikisha kwamba ukipata bima wewe hauchagui umwe nini. Ugonjwa unapokupata basi watakiwa upewe matibabu stahiki, kwa sababu mzee umeitumikia nchi yako kwa uaminifu. Kama ulikuwa kwenye sekta rasmi na sekta isiyo rasmi, kuna mchango ulikuwa ukitoa enzi za ujana wako katika shughuli ambazo ulikuwa ukizifanya. Kwa hiyo kama taifa tuna haki kuhakikisha kwamba wazee wetu mnapata bima ambayo ina hadhi ya kupatiwa matibabu bure bila kuchagua Kipimo au ugonjwa, yani inakuwa ni haina utengano. Huo unatakiwa kufanyiwa ugonjwa mkuu, hata kama unakudaiwa milioni 3 milioni 4, hiyo inakuwa ni burden ya serikali kuhakikisha kwamba mgonjwa mzee huyu anatibika. Kwenye hili la kuweza kuwa na nyie wanufaika kama walivyo wanawake na vijana, kwenye sera imetamka kabisa kwamba moja ya malengo ni kuanzisha mfuko wa wazee, the revolving loan funds kwa ajili ya wazee, ambao mpaka sasa hivi haijatekelezeka kabisa. Sasa nadhani kikwazo mojawapo ndo kama hivi mnavyoambiwa vitu vingine kutekeleza, nakwambia hatuna sheria ambayo inatubana. Kwa tatuzi namba moja ni kuwa na sheria ili tuweze kuwa na hii revolving fund kwa ajili ya wazee, kwa sababu sera imetamka tukiwa na sheria lazima. Sasa halmashauri inatoa na asilimia ngapi, tukishakuwa na sheria ikaainisha itapelekea waweze kutoa haki yenu, na ilishapitishwa kwamba mnapata msamaha, na nilitaka kabisa serikali ifanye reconciliation, ifanye uoanisho kuweza kujua kwa kipindi hichi chote wale wazee ambao hawakustahili kukatwa na wamekatwa waweze kurejeshewa fedha zao. Kwa hiyo niwaahidi kabisa hili nitaendelea kulipush kuhakikisha kwamba huo msamaha ambao upo kisheria mnatakikana kupata, basi muweze kuendelea kuenjoy kuliko kukata hizo kodi. Na mwisho wazee wangu ni hili la kujenga makumbusho. Niwapongeze sana kwa wazo hili, niwapongeze sana sana, na mmeenda mbali mpaka mna eneo kabisa kule Nyandoto.
Hilo hatujalipia.
Bado hamjalipia nini?
Hilo eneo.
Hawakuwapa bure. Sawa, hamna shida. Kama mnalo ina kikomo cha malipo alafu mnanyang'anywa, ina muda limit.
Walisema hivyo lakini
Mnadaiwa shilingi ngapi?
Milioni 7 na
Ni eka ngapi? Basi utawakilisha kwa maandishi pia mtaliona. Ni wazo zuri sana. Na hii ina support uzuri. Unajua haya mambo yanaenda na political will, utashi wa kisiasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ana political will, ana utashi wa kisiasa kuhakikisha kwamba anakuza sekta ya utalii, na mliona alifanya ile leo tu, si ndio? Sasa hili ni jambo, kwa sababu ukikuza sekta ya utalii, mathalan tukawa na hili jengo ambalo ni la kiutamaduni, watalii wakija Serengeti mbugani watatiririka, watakuja mpaka Tarime hapa, kwa sababu wengine wanatua hapa Tarime kabla hawajaenda Serengeti, wanaweza wakapita kwenye hiyo jengo wakaona utalii na culture ya Kikurya ikoje, utamaduni wa Kurya na utamaduni wa mkoa wa Mara kama tulikuwa tumeuingiza pale, kama jengo lilikuwa kubwa la kutosha. Akimaliza hapo anatiririka anaenda zake Serengeti, tunapata mapato. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hili. Sio tu mtaitangaza Mara, mtaitangaza Tarime, mtapata mapato ya kutosha. Sasa kuna siku mimi nilikuwa nimekaa nikasema nataka nianzishe kitu kinaitwa Kurya Cultural Festival. Kila mwaka kulikuwa kuna hayo maadhimisho ambapo tunaonyesha hizi tamaduni, iko kwenye pipeline. Kwa hiyo nyie mmekuja na jengo, ila mimi niwaambie na mimi mwakilishi wenu nilikuwa nawaza nianzishe hicho kitu, Kurya Cultural Festival kwa hapa Tarime.
Kenya.
Na ukisema Kurya, wenzetu wa Kenya kule kuna kipindi walinialika, walikuwa wameanzisha kitu fulani hivi. Kwa ukishasema Kurya, wakati unafanya hapo unaweza kuanzisha hata na wenzetu wa kule Kenya, wa kule wa kule. So pia inaimarisha utengano, muungano wa Afrika Mashariki, si ndio? Kwa hiyo ni nzuri sana, mimi niwapongeze na niwahakikishie kwamba tutaanza kwa kulipia hiyo plot, tutatafuta wafadhili. Tutafuta wafadhili. Na kwa bahati nzuri sana baba yangu CDF mstaafu Waitara ni makamu mwenyekiti, amini mwenyekiti wa bodi ya TANAPA, na tuna wadau wengine wengi tu ya serikalini. Mheshimiwa Mchengerwa wakati anawakilisha wizara yake budget, alionyesha dhamira ya dhati ya kukuza sekta ya utalii na akaainisha mambo mbalimbali. Kwa hata yeye pia nitamfikia nimwambie tayari wazee wa wilaya ya Tarime wana hili wazo, wanaomba muwaunge mkono.
Kwa hiyo niwahakikishie, na wabunge wa mkoa wa Mara pia nitawashirikisha ili tuone ni vipi tutavuka na kuhakikisha kwamba tunajenga hili jengo. Ni wazo zuri sana sana la kupigiwa mfano.
Nalo dada, wala usiogope.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, nawapongeza sana kwa hilo. Haikuwa kwenye risala, lakini kwa kweli wamekuwa pia ikiongelewa na inaonekana kama kuna haja, kama vile ambavyo wenzetu wenye ulemavu wana uwakilishi bungeni, wanawake viti maalum, wanawake wana uwakilishi bungeni. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi vijana wana uwakilishi bungeni. Na hata Chadema kwetu kule ipo hiyo. Sasa ifike wakati wazee specifically watajwe, wazee nao wapate uwakilishi bungeni, kwa sababu ukifika miaka 60 tuna wazee mle ndani wana miaka 70 na kitu. Kina mzee Mkuchika si wazee kama nyie? Ila wenyewe wana fight kule kwenye majimbo, si ndio? Sawa. Hata sisi kuna wanawake wana fight kwenye majimbo, mimi nilikuwa mbunge wa jimbo hapo, lakini haikuondoa fursa ya wanawake kwenda kwa viti. Basi tutaendelea kulisemea. Mimi kwa heshima mlionipatia leo, nikimaliza hapa nikienda kuketi, basi mimi naomba nitoe tu chachu. Najua mna hiyo Sapita ambayo ndio nadhani wote mnaelekeza huko, si ndio? Maana naona katika salamu zenu mnaita wazee afu baadaye Sapita. Na imani Sapita ni shirika, nimeona hata kutoka wilayani kule na hapa mji mna uwakilishi wa viongozi pale. Sasa katika kutia chachu, na imani mnaweza kuwa hata na kamradi kenu kadogo tu wakati mnasubiria hii revolving fund ianze, kama ni kaviti, kama ni matenti na nini, kachachu tu kadogo mnakodisha. Kuna viti hapa mjini ukodisha unapata kahela, kanazungusha hata kuwasababisha bwe mnafanya vikao. Sasa kwa kuanzia, mimi naomba nitawachangia shilingi milioni 5. Hiyo sio ahadi, nitaituma hapa hapa. Siku hizi unatuma tu, mtanipatia account, nitawaingizia hapa hapa shilingi milioni 5 ili muweze kuanzisha mradi wakati mkisubiria huu mfuko sasa ambao utakuja kama ni 5% mapato ya halmashauri, 4%, 10%, ili wazee wetu muweze kuwa mnapatiwa, mnaendeleza miradi.